Ukisikia Tony Montana, nasema Tony Montana, basi ndio nipo naye hapa. Basi ndio yule jamaa ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa Mona Lounge, yupo katika upande wa entertainment, yani kwamba anahakikisha kwamba wasanii wote wanaofika hapa, msanii gani anafika kiuhakika. Akikwambia Harmonize, basi jua Harmonize atafika. Akikwambia msanii, kila msanii anayetajwa hapa waga anafika. Na sasa hivi amekuletea Konde Boy. Mambo vipi?
Bwana, I'm good man.
Idi Mubarak bwana.
Ninamfaidhina.
Naona uliniambia kwamba leo siku ya Idi kuna vitu vikubwa vitafanyika kabla ya kesho. Leo kuna vitu gani vikubwa vitafanyika kupitia entertainment?
Bwana, kama nilivyosema last time, tukisema tumesema, au sio? Sisi Mona Lounge unajua nilikuahidi kwamba siku ya Idi Mosi kutakuwa kuna vitu vikubwa sana. Tumeanza na Disco Toto asubuhi mpaka saa 12. Tulikuwa kuna vitu vingi sana hapa kwa surprise ya kutosha, watoto wamecheza michezo ya watoto, wamedance nini, na kabla hawajaondoka tumewashusha bonge moja la show kutoka kwa dancers wanaitwa SK Dancers. Nafikiri ulikuwepo umeona. Yeah man, na sasa hivi tunaelekea kwenye bonge moja la show kutoka kwenye bendi moja inaitwa Jado FFU.
Jado FFU.
Jado FFU watawasha moto sio muda mrefu sana hapa. Kwa hiyo kama unavyoona setup, mazingira jinsi yalivyo, watu wameshakaa mkawakula tayari tayari kabisa, na ngoma unazisikia zina promotion hivi, DJ Ben anafanya ya kwake.
Au sio? Na kesho ndio imebaki siku moja leo, ili kesho tuingie katika sehemu husika, ile show husika. Vipi maandalizi na vitu kama hivyo mpaka leo?
Kwa maandalizi, kwa upande wa maandalizi tuseme 100% au tuseme 120%, yani maandalizi yako sawa. Setup kama unavyoona stage kubwa sana ambayo Konde Boy ataitumia siku ya kesho iko set tayari. Ticket tayari zipo zinauzwa mpaka sasa hivi Mona Lounge, na kutoka kuna performance za underground wale pale, tuseme sio underground, tuseme upcoming artist, na pia tutakuwa tuna surprise kubwa sana ya msanii mmoja matata sana.
Au sio?
Tayari kila kitu kiko set. Kwa hiyo kwa maandalizi kila kitu kiko fresh.
Kwa vinywaji, vyakula kesho vya
Yaani kuanzia vinywaji, vyakula, usalama wa gari yako na wewe ukiwa ndani ya Mona Lounge, kila kitu kiko sawa. Stage ndio kama unavyoiona, mashabiki kama unavyoona tayari wameshaanza kuonja siku ya kesho, tayari wako tayari yani.
Okay.
Service wa huduma, upande wa huduma, kila kitu kiko sawa, huduma wako tayari, wako vizuri, watoto wazuri wote unawajua wa Dar es Salaam wote wako hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe mteja wa Mona Lounge kwa siku ya kesho ya Konde Boy.
Okay. Okay, asante sana bana. Na tunamalizia na kauli yetu bana. Wanasema simu moja.
Si moja tunakutana Mona Lounge.
Umeona?
Yo yo yo, kama unaangalia hii mazee usikose, au sio? Kwa kiingilio cha shika cha buku 10 tu kwa ticket, lakini geti inatoa shilingi 15,000. Kwa hiyo don't mess up. Ticket zipo Mona Lounge, zipo kwa vituo vyote kama vilivyotajwa, lakini kwa taarifa zaidi tembea kwa zetu za Instagram, Mona Lounge TZ, Mona Night Club, Tony Montana TZ, Amiso TZ, Amiso The One, Official Team Kusere, The Vote, Ghost Empire. Ukiingia kwenye kurasa za Instagram kwa wale majina niliyokutajia utaona full information kuhusiana na hii show, au sio bana? Lakini kikubwa zaidi ninachotaka kuwaambia watu, Konde Boy sio wa mchezo mchezo. So kama hujanunua ticket this time na unaona this thing, nunua ticket yako mapema, au sio bana? Sio kesho unaruka ukuta linakufa jitu hapa kesho.
Haina noma bana.
Si moja tunakutana wapi?
Mona Lounge ndio hiyo hapo, simu moja tunakutana.
Waambie. Yo yo, Montana Montana hapa.
Sana mlango bana.
Au sio? Niko na Bantu TV wanafanya coverage, au sio?
Au sio? Haina noma.
Yeah, we love you man.
Ana vibe ya kutosha sana leo. Inaonekana kesho kutakuwa na mambo mazuri bana. Tuendelee kukujuza hapa hapa kupitia Bantu TV live. Kama unatazama live now, Mpinanga anahusika kinoma noma. Good cameraman wangu. Bendi inaingia tundani kwenye bendi hapa. Utazidi kuona kupitia Bantu TV.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.